Njaa.
Uh-uh.
Ah.
Hiyo ni vitu kidogo kidogo.
That's a small thing.
Hata kama ulifungiwa nyumba jana.
Maybe they locked your house yesterday.
Uh-uh. Umeingia kwa madhabahu ya solution.
You come to the altar of solution.
You have come in the altar of solution. Whatever is not working in your life,
Yeah. Kila kifanyikazi.
should not put your faith down.
Kisikufanye ushindi.
I am here today to remind you that no temptation has seized man except that which is common to God, to common to man.
Niko hapa kukwambia, kukukumbusha kwamba hakuna jaribu ambalo limemshinda mwanadamu, yaani kila kawaida kwa Mwenyezi Mungu, ambao kwa kawaida kwa mwanadamu.
And God is faithful that today, I am saying today, and I believe today, and I can see it is happening already.
Mungu ni mwaminifu kwamba leo nakwambia leo na naamini leo natendeka leo.
God is working away.
Mungu anatengeneza njia.
God is making a way.
Mungu anatengeneza njia.
God is making a way.
Anatengeneza njia.
God is making a way. He is making a way.
Anatengeneza njia.
It does not matter if you are sick today.
Anakutengenezea njia. Haijalishi kama ulikuwa mgonjwa leo, Mungu anatengeneza njia.
God is making a way. It does not matter whatever poverty was hitting your life.
Haijalishi umaskini ulikuwa unakalia wewe, Mungu anatengeneza njia.
God is making a way.
Hey.
Hey.
Amen.
Enemies are very cunning.
Adui ni watu ambao wana mambo ya hatari sana.
For them to take your stars, to defeat you, to dominate you, to conquer you.
Haya kuchukua nyota yako, wakushinde maadui, wakakukalia maadui, wakakushinde.
They know the secret, the power of a sacrifice.
Wanajua siri, wanajua nguvu ya dhabihu, wanajua nguvu ya sadaka.
They know. So for a star to be taken away,
Sasa nyota kuchukuliwa,
for it to be buried in that grave, for a snake to sleep on it in the pot, there is a covenant sacrifice.
kwa hiyo kuzikwa katika ile kaburi, kwa nyoka kuilalia ile nyota katika vyungu, kuna maagano ambayo yamefanywa, kuna damu ambayo imemwagwa, kuna maneno ambayo yamenenwa juu ya nyota yako.
There's blood that was poured. There are words that were spoken upon your stars. But today, by that sacrifice of dedication that you're going to give unto God to protect your star, today, your star will never be taken away in the name of Jesus.
Lakini leo dhabihu hiyo ya kutia wakfu ambayo unaenda kupatia Mwenyezi Mungu akalinde nyota yako, leo nyota yako haitachukuliwa tena katika jina la Yesu.
Your star will shine in the mighty name of Jesus.
Nyota yako itang'aa.